Mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Unaweza kusoma kwa miguu yako pale Bwana ni mfalme. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Yesu tawala, Yesu tawala, tawala Bwana, Yesu tawala. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Kwa mara nyingine mwambie Yesu tawala, Yesu tawala, tawala Bwana, Yesu tawala. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Mungu lea, ziko falme nyingi ulimwenguni, lakini asubuhi hii kiu yetu na maombi yetu ni wewe utawale Bwana Mungu, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu, mioyo yetu tunaileta kwako asubuhi ya leo, mchana huu wa leo, kwa damu ya Yesu tunaomba wewe utawale, tawale hii semina, tawala fikra zetu, tawala e Bwana tunapoanza neno lako. Kiu yetu na shauku yetu ni kusikia neno kutoka kwako, neno kutoka kwako, neno linalotoka kwako na mambo mawili. Ya kwanza ni kutupa imani, maana imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno. Lakini neno lingine linakuja kwa ajili ya kututoa katika maangamivu. Neno lililotumwa, unasema ulituma neno lake lipate kuwatoa na kuokoa watu wake katika maangamivu yao. Ee Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, saa imefika, tuko tayari kusikia kutoka kwako. Mioyo yetu tumeifungua, e Bwana, useme nasi, useme nasi, useme nasi, useme nasi Bwana, useme nasi Bwana, useme nasi Bwana. Tumesikia dunia imetusemesha mambo mengi, ulimwengu nao umetusemesha mambo mengi, mazingira ametusemesha mambo mengi, adui ametusemesha mambo mengi, mengine ametuvunja mioyo, yametukatisha tamaa. Lakini Mungu, unaposema kuna kitu nakiachilia. Unaposema e Bwana, kuna uhai unatokea. Unaposema Bwana, kuna njia inaonekana. Unaposema kuna tumaini inainuka. Unaposema kuna uponyaji unapatikana. Unaposema kuna kuinuliwa. Unaposema Bwana, kuna vitu vinaumbika. E Mungu, katika jina la Yesu tumejifunza, maana tumeona kwenye kitabu cha Mwanzo ulikuwa ukitamka mambo yanatokea. Tuna uhakika ya kwamba ukinena nasi siku hii ya leo kuna vitu vitaumbika. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunajiweka wakfu kwa damu ya Yesu. Useme nasi na uzungumze nasi asubuhi ya leo katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Unaweza kumpa Yesu makofi shangwe. Amen. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo ametupa, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe kupata neema hii ya kusikia neno ambalo Bwana ameachilia, lakini pia kuwa na unyenyekevu wa kusikia kile kitu ambacho Mungu angetamani kusema na wewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema na uzima, lakini kwa fadhili zake ameendelea kutusaidia, ameendelea kututetea. Tumeanza siku ile ya Jumatatu na tumepita maeneo na maeneo, lakini siku ya jana tulianza kuangalia mambo Yanayoweza kukusaidia ili uwe kijana mwenye matokeo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu majira tulionayo yanadai uwe na matokeo. Bwana asifiwe. Na especially kwa mtu kama kijana, kama kusipokuwa na matokeo kwenye maisha yake, kuna vitu vitamletea shida kwenye hatua zake na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukishakuwa kijana, sio tu wewe unayetaka kuona matokeo, lakini jamii inayokuzunguka inataka kuona matokeo kwako. Wazazi wako wanataka kuona matokeo kwako. Jamaa, marafiki wanataka kuona matokeo kwako. Lakini pia Mungu naye anataka kuona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa tunamshukuru Mungu, siku ya jana tumeangalia vipengele viwili ambavyo vinaweza vikakusaidia ili uwe ni kijana mwenye matokeo kwenye kila eneo la maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inatoa agizo ya kwamba mtu alipoumbwa alipewa maelekezo ya kuhakikisha anaenda kuzaa na kuongezeka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maanake lazima kuwepo na matokeo, lazima kuwepo na hatua ambazo zinadhihirishwa kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka tuangalie kitu hapa ambacho kitatupa muda wa kuomba, ninaamini hivyo. Tutaangalia kitu kipengele kimoja hapa ambacho kinaweza kukusaidia pia ili uwe kijana mwenye matokeo. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, jana nilikueleza mambo mawili, nilikueleza juu ya habari ya maono na nitakueleza kwa habari ya utakatifu. Sasa jambo la tatu kutoka kwenye mtiririko tulioanza jana, shughulikia URITHI mbaya unaofuatilia hatima yako. Shughulikia URITHI mbaya unaofuatilia hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka somo letu ni kuwa na vijana wenye matokeo. Kuwa vijana wenye matokeo. Na nilikueleza tukizungumza vijana, maana yake hatuzungumzii tu umri, tunazungumzia kiwango na eneo la kifikra. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka tuangalie hichi kipengele cha tatu, kwa sababu pia hichi nacho ni kipengele ambacho kimekuwa kama kizuizi, kikiwazuia vijana wengi wasiwe na matokeo kwenye maisha yao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo shughulikia URITHI mbaya unaofuatilia hatima yako. Shughulikia URITHI mbaya unaofuatilia hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 6. Kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 6 mstari wa 8 na wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 6 mstari wa 8 na wa 9. Maandiko anasema, nami nitawaleta hata nchi ile ambayo naliinua mkono wangu niwape Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nitawapa iwe URITHI wenu, mimi ni Yehova. Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Pointi yetu inasema kushughulikia URITHI mbaya unaofuatilia maisha yako. Kuna watu wanakwama mahali walipokwama, sio kwa sababu ya vitu ambavyo wameshindwa. No, wanakwama mahali walipokwama kwa sababu kuna URITHI unaofuatilia maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie URITHI ni nini?
URITHI ni nini? Kwa tafsiri niliyo nayo niliyokuwekea hapa, URITHI ni mwendelezo wa kitu, tabia, nafasi, umiliki, eneo au jambo lolote kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Ninarudia, URITHI ni mwendelezo wa kitu, tabia, nafasi, umiliki, eneo au jambo lolote kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Naomba nirudie tena kama unaandika taratibu. Nimesema URITHI ni mwendelezo wa kitu, tabia, nafasi, umiliki, eneo au jambo lolote kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema kushughulikia URITHI mbaya unaofuatilia maisha yako, maana yake tunasema shughulikia mwendelezo wa kitu kibaya kilichotoka kwa babu kikaenda kwa baba kikaenda kwa mama kimekuja kwako. Bwana asifiwe. Na huu URITHI inaweza ikawa ni tabia. Mtu anaweza akalisi tabia, lakini mtu anaweza akalisi nafasi, lakini mtu anaweza akalisi eneo, anaweza akalisi kitu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema kushughulikia URITHI mbaya, maana yake tunasema unatakiwa kushughulika na aina ya tabia ambazo kimsingi umezirisi, na hizo tabia zinasimama kama kizuizi kuzuia hatua zako mpya, kuzuia usiingie kwenye eneo ambalo Bwana alikuwa amelikusudia, kukuwekea uzito kwenye safari yako, kukuwekea mkwamo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zinaweza zikawa ni tabia, inaweza ikawa ni nafasi. Nafasi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo unalopaswa kujua, URITHI wa aina yoyote ni wa kisheria. URITHI wa aina yoyote ni wa kisheria. Bwana Yesu asifiwe. Maanake mtu hawezi kusema hivi, nimerisi kitu kutoka kwa mtu fulani. Yaani hili ni neno la kisheria. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kwenye ulimwengu wa roho kuna sheria zake, na kama kuna sheria kuna mahakama, na kama kuna mahakama kuna adhabu, kuna mashahidi, kuna hakimu pia. Kwa hiyo kama unavyoona kwenye ulimwengu wa mwili ya kwamba mtu anapolisi kitu hawezi kukirisi kitu nje ya misingi ya kisheria. Lazima viwe vigezo, viwepo vigezo kwamba huyu mtu anaruhusiwa kurisi hichi kitu kwa sababu ya uhusiano, kwa sababu sheria inasema hivyo. Bwana asifiwe. Ndio maana swala la URITHI, unaweza ukawa na haki ya kurisi kitu, lakini kama sheria haikutambui umepitwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo swala la URITHI kwenye ulimwengu wa roho ni la kisheria. Usipozijua hizi sheria, ukienda kinyume na hizi sheria za rohoni, kuna adhabu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuangalie aina kama tatu hivi za urithi, alafu tupate muda wa kuomba, kwa sababu jioni tutapata muda mwingine wa kuangalia kipengele kingine. Nataka tuangalie juu ya urithi wa nafasi. Urithi wa nafasi. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza mstari wa 30. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 30. Maandiko anasema, hakika yake nitafanya leo kama vile nilivyokuapia kwa Bwana Mungu wa Israeli, nikasema, kwa yakini Suleimani mwanao atamiliki baada yangu, naye ndiye atakaye keti katika kiti changu cha enzi badala yangu. Bwana asifiwe. Maanake hapa huyu mtu analisishwa nafasi ya kifalme. Bwana asifiwe. Maanake baba alikuwa ni mfalme, na mfumo wa serikali za kifalme, mfalme hatoki nje ya ukoo. Kwa hiyo hiyo ni sheria ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ni sheria ya rohoni. Labda huyu mtu amkorofishe Mungu au akorofishe sheria, ufalme unaweza ukahamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiangalia katika Yuda kwenye zile kabila 12 za Yakobo, kabila la Yuda ambako ndio Daudi ametokea huko, maandiko yanasema kwa sababu Daudi alienenda vizuri na Mungu, Mungu akamwapia akasema hatakosa mtu kuketi katika kiti cha nini? Cha enzi cha ufalme. Bwana asifiwe. Maanake kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukarisi nafasi. Sasa kuna urithi mzuri na kuna urithi mbaya. Funga nami kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 6 mstari wa 22. Walawi sura ya 6 mstari wa 22. Andiko anasema hivi: na huyo kuhani aliyetiwa mafuta badala yake katika hao wanawe ataisogeza. Anasema itateketezwa kabisa kwa Bwana kwa amri ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Anaongea juu ya habari ya nafasi nyingine ya kikuhani. Bwana asifiwe. Maanake unaweza ukarisi nafasi ya kikuhani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nisikilize, kuna mtu bado hajanielewa, utanielewa vizuri. Ukirisi nafasi ya kikuhani kwenye familia, kama kulikuwa kuna aina za ibada na kuna aina ya Mungu anayepewa heshima, anayepewa sadaka, manake yule mtu aliyekuwa anahusika na kusimamia hizo ibada za matambiko, hizo ibada za kimiungu, hizo ibada za kifamilia, anapokaribia kuondoka, anaanza kutafuta mtu atakayerisi ile nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekwambia swala la urithi ni la kisheria. Kwa hiyo ukishachaguliwa kwamba fulani ndio atakaa kwenye hii nafasi, maanake wewe unatakiwa uwe kuhani, lakini ni kuhani kwenye ulimwengu mwingine. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukisharisishwa hiyo nafasi, alafu wewe umeokoka, umempokea Bwana, amefanyika kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, umeokolewa, ulimwengu huu hapa unaanza kukuhesabu wewe kama msaliti. Bwana asifiwe. Kama msaliti. Kwa hiyo hii nafasi ambayo ulitakiwa ukae, ukaikimbia, miungu ya eneo Inaachilia adhabu. Bwana asifiwe. Inaachilia adhabu. Kwa unaweza ukashangaa ni mtu mwenye umri mkubwa, mwenye familia, anaanza kutamka maneno magumu. Huyu tutaona kama atapata ndoa, tutaona kama atafanikiwa, tutaona ataolewa sana, ataachika, tutaona. Kwa hiyo wanaanza kuzungumza, wanasema, wanasema, wanasema. Wakishasema, kwa sababu ulimwengu wa roho unaopaleti kwa maneno, wakishatamka hivyo, wewe utaanza kutembea huku unapambana, unapambana, tunakuhubiria uwe kijana mwenye matokeo, lakini ile nguvu ya miungu ya kieneo inadai, inasema huyu ni mtu wetu, huyu ni mtu wetu, huyu ni mtu wetu, huyu ni mtu wetu, huyu ni mtu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima itakaa katikati kukuwekea zuio, kuhakikisha hausogei mbele, kuhakikisha maisha yako hayaeleweki mpaka siku umerudi kupiga goti kwa ile miungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maanake kama ulirithishwa kitu cha kikuhani na haukujua namna ya kuikataa na kujitoa kwenye huo URITHI mbaya, vita utakayokuwa unakutana nayo, muda mwingine unashindwa kuelewa, mbona sielewi, wengine wanapiga hatua, mimi yani sijielewi elewi. Kuna aina ya vita ambazo unakuwa unapigana za ajabu ajabu. Ndio unakuta mtu ukikaa kuongea naye anakwambia nikiota naota nakimbizwa na ng'ombe usiku, kwa sababu ng'ombe ni picha inawakilisha miungu kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Wanakwambia nikaa naota natumbukia kwenye mashimo, mara nikiwa naota, mara niko huku, anaanza kuota ndoto za ajabu ajabu. Wanampa ishara, lo, urudi huku. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakiona una ugumu hueleweki, wanapiga ndoa. Bwana asifiwe. Si anajifanya mgumu, tunapiga ndoa. Shangaa tu hivi hauelewani na mwenza wako, hujui nini sababu, lakini hauelewani. Sababu haieleweki, lakini hauelewani. Bwana asifiwe. Na mkipelekwa kama ni kwa mchungaji, mnashauriwa, mkitoka hapo sema hivi hamna, hamna. Bwana asifiwe. Kwa nini hicho kitu kina msingi? Kuna kitu kinadai kwamba huyu ni kuhani wetu, tunamtaka aje. Bwana asifiwe. Ukiendelea kuwa mgumu, kuwa mgumu, yanakupiga. Mwingine utapigwa na ugonjwa, mwingine utapigwa kwenye uchumi, unapigwa tu ile eneo. Mwingine utamkuta anapigwa, anafungiwa uzao. Nakumbuka tulienda mahali kufanya huduma kwa 2018, nikakutana na dada mmoja, alikuwa kwenye ndoa kwenye miaka kama vile minne mitano hivi, anasumbuka na hilo swala la kupata mtoto. Unajua kama ukiwa na mtoto kwenye ndoa huwezi kujua yule ambaye amekosa kwa miaka mingi kidogo. Kwa amefika mahali sasa anataka kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Na hichi kitu cha URITHI sio kitu cha kuanza kukemea, nimekuambia ni kitu cha kisheria. Sasa wengi wetu pasipokuwa na ufahamu unaanza kukemea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu unakemea. Hichi ni kitu cha kisheria. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anashangaa mtu ameomba, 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 anazalisha kauli inayosema watu, nimeomba lakini sijasikia Mungu akifanya. Hamna, sio kweli. Sio kweli. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu gani? Kuna URITHI mbaya, na aina ya URITHI umeachilia aina ya adhabu. Kwa hiyo mtu anaishi lakini anatembea kwenye adhabu. Ilishatangazwa adhabu kwenye ulimwengu wa roho kwamba huyu aliasi. Kwa hiyo mapepo tunawaruhusu, majini tunawaruhusu, maroho yote tunawaruhusu, vurugeni hatima yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaanza kupigana vita zisizoisha, unapigana vita, unajiuliza shida ni nini? Lakini kumbe kuna aina ya URITHI ambao umeurithi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukilisi ile nafasi ya kikuhani, manake miungu itaanza kudai, na unaweza ukafaulu wewe kukataa, lakini itamotea mtoto wako. Inamoteaje? Utazaa mtoto, kuna mahali ataugua, utaenda hospitali, utaombewa apone, unarudisha kule kule. Anachaguliwa awe mfalme, kukaa kwenye ile nafasi ya kifalme. Na unaelewa nafasi ya kifalme inafanya kazi gani? Kuzuia ufalme wa Mungu usidhihirike mahali. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu kazi yake, manake kama ni binti alikuwa amerithishwa hiyo nafasi ya kifalme, anakuwa ni princess kwenye ulimwengu wa roho. Biblia inamtaja mwanamke anaitwa Yezebeli. Huyu mwanamke assignment yake ilikuwa ni kuenda kupiga wanaume waliobeba kitu cha kifalme kutoka kwa Mungu, kuangusha mioyo yao. Ndio kazi yake. Kwa hiyo utamkuta kama ni binti, kazi yake ni kuhakikisha anaangusha watu waliobeba kitu cha ufalme wa Mungu, wanaanguka. Akishaanguka wala hana shida nao watu. Ukimkuta kama ni kijana wa kiume au ni mwanaume alirisishwa hiyo nafasi, manake kazi yake ni kuharibu na kunajisi mabinti waliobeba kitu cha ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo assignment yake ni kuharibu vitoto, kuharibu vibinti, kuharibu, vikishaharibika yeye hana shida navyo. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya ule ufalme ni kuhakikisha wanazuia ufalme wa Mungu usidhihirishwe mahali. Ufalme wa Mungu usiingie mahali. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unaelewa ufalme wa Mungu usipoingia mahali kitu gani kinatokea? Watu wanakuwa hawana hofu ya Mungu. Watu wanakuwa hawana nini? Hofu ya Mungu. Hawana hofu ya dhambi. Ukiona watu hawana hofu ya dhambi, omba kitu cha ufalme wa Mungu. Mwambie Mungu, ninaomba ufalme wako uje. Kwa sababu ufalme wa Mungu ukija, ile governmental system, yani ile serikali ya mbinguni, utiisho wa Mungu unalifunika lile eneo. Hofu ya Mungu inatawala. Toba inakuwa ni kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa vijana wengi kuna vitu wamevirisi vya kinafasi na vimesimama kuwazuia wasitoe matokeo yanayotakiwa. Bwana asifiwe. Okay. Ya tuangalie kitu kingine alafu tupate muda wa kuomba, muda unakimbia. Angalia URITHI wa tabia, andika URITHI wa tabia. Fungua na mimi kitabu kile cha Isaya sura ya 65 mstari wa 6 mpaka 7. Isaya 65 mstari wa 6 mpaka ule wa 7. Maandiko anasema hivi: tazama, neno hili limeandikwa mbele zangu, sitanyamaza, lakini nitalipa, na mimi nitawalipa ujira wao vifuani mwao, maovu yenu na maovu ya baba zenu pamoja, asema Bwana, ninyi mliofukiza uvumba juu ya milima na kunitukana juu ya vilima, basi kwa ajili ya hayo nitawapimia kwanza kazi yao vifuani mwao. Fungua tena Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Sema basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Fungua tena kitabu kile cha Waamuzi sura ya 2 mstari wa 19. Anasema, lakini ikawa wakati alipokufa mwamuzi huyu, wakarudi nyuma wakafanya maovu kuliko baba zao, kwa kuifuata miungu mingine ili kuitumikia na kuinama mbele yao. Hawakuacha matendo yao wala njia zao za ukaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia kwa habari ya URITHI Wa kitabia. Paulo kwenye kitabu cha Wakorintho anazungumza mtu wa tabia ya asili. Tabia ya asili ni kitu gani? Tabia ya asili maana ni kitu cha zamani. Bwana Yesu asifiwe. So kuna aina ya tabia anaweza akawa anazifanya kijana, lakini zile tabia hazijaanzia kwake, zilianzia kwa baba, zikaenda kwa mtoto, zilianzia kwa babu, zikaenda kwa baba, zikaenda kwa mtoto, zikaenda kwa mjukuu. Bwana asifiwe. Nilikuwa Kigoma, nikawa nafundisha somo fulani hivi, kuna mama fulani hivi akaja kunisimulia. Nakumbuka nilikuwa nafundisha kitu cha lango la URITHI, nafikiri ilikuwa somo lango la URITHI. Na nilipogusia hapa, yule mama akanifuata akaniambia, mtumishi, kama vile ulikuwa unaniambia mimi. Nikamwambia kwa nini? Akasema mimi, yule mama alikuwa ni mjane. Akasema mimi ni mjane, mume wangu alikuwa ni mtumishi wa umma na tumeishi vizuri, na nashukuru Mungu watoto wangu wote wamesoma, wana kazi. Lakini mume wangu alikuwa na tabia ya ulevi wa kupindukia, ulevi wa kupindukia. Na akawa ananieleza hata jinsi kifo chake kilivyo. Hakufa vizuri, by the way, alikufa kwa kujinyonga kwa sababu ya baadhi ya vitu fulani. Kwa akawa ananieleza jinsi alivyo nani, mahali alipokuwa amepita. Akawa anasema aina ya maisha tuliyokuwa tunayaishi mimi na mume wangu kwenye ndoa ndio aina ya maisha ambayo wanangu walioko kwenye ndoa wanayaishi. Bwana Yesu asifiwe. Akawa ananiambia wale vijana wa kiume wote ni walevi, wamesoma na wana kazi, wengine ni walimu, wengine ni maaskari polisi, wamesoma. Lakini anasema ni walevi wa kupindukia. Mtu analewa mpaka, yani mtu analewa mpaka wanambeba hivi, wanamrudisha hivi. Bwana asifiwe. Lakini akawa anasema kwa wale ambao ni wa kike, wakiolewa waume zao tena wanakuwa na ulevi wa kupindukia. Kwa hiyo maisha niliyokuwa nayaishi mimi kwenye ndoa ndio maisha ambayo wanangu wanayaishi. Bwana asifiwe. Sasa akawa ananiambia mmoja wapo ambaye alikuwa sasa kwa sababu ya yale mawazo, sababu alikuwa kuna mmoja alikuwa ni mtumishi wa umma, ameolewa, mume wake alikuwa hajaajiriwa serikalini. Kwa yule dada akaenda serikalini kachukua mkopo mkubwa kweli, afu ni wa muda mrefu. Akachukua ile pesa akaenda akampa mume wake wafanye biashara. Mume ameenda kuipiga ile hela yote kwenye pombe. Sasa wale ambao wanafanya kazi watakuwa wananielewa. Ukikopa alafu kabakiza 1/3 ya mshahara, unaanza kuishi maisha magumu. Maanake yani mshahara unapokea mshahara wao, mtu anaweza kusema huyu si anafanya kazi ndio, lakini maisha yake inafuata mtu ambaye hafanyi kazi. Sasa ile hali imempelekea mpaka amekuwa na mawazo, anaumwa mpaka amekonda. Mpaka ana miezi kama miwili hivi hajaenda hata kazini, anaumwa. Lakini kuna kitu gani kimekaa hapo? Kuna aina ya URITHI wa kitabia ambao huo umetoka kwa wazazi umeenda kwa watoto. Maana yake asipopatikana mtu mwenye ufahamu kujua namna ya kushughulikia huo URITHI mbaya, utaenda mpaka kwa wanani? Kwa wajukuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utakutana na mama wa watu ameolewa na mume wake, yeye ameokoka, anaomba, lakini anashangaa mume wake anapitia kwenye shida ya pombe. Watu wajaribu kupelekwa kwenye ushauri na saha na nini na nini, lakini hamna kitu. Amejaribu na kugombana na kufanyaje, lakini hamna kitu. Kwa nini? Kwa sababu ile ni roho, ile ni roho. Kwa hiyo itahakikisha inamfuatilia, kwa sababu tunakwambia URITHI ni mwendelezo. Inahakikisha inamfuatilia, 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 na mwisho wa siku inavuruga maisha yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini wengine utakuta amerisi, kuna roho ya uzinzi na uasherati. Yaani kuna watu tu ndo, yaani kuna hicho kitu kiko hapo, anajitahidi lakini hamna namna ambavyo anaweza. Unashangaa ile series ambayo aliyopita mama yake na amepitia humo, na mabinti wamepitia humo, na wajukuu wanapitia humo. Kwa hiyo wote wanaishi hapo. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kuna tabia za kurithi, kuna mambo ambayo wamearisi, na kwa sababu wamearisi lazima yaendelee kutokea, kujidhihirisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa utamkuta mtu kuna aina ya tabia ambazo unasema hivi, huyu yani ana tabia hivi, mnaweza mkamfokea na kumfokea na kumfokea, lakini kama ni kitu cha kurithi kinaendelea kubaki pale pale, kwa sababu urithi ni wa kisheria. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utakuta kijana anapambana, sio kwamba apambane, anapambana sana, anahesabu kabisa, anasimama kabisa, lakini kile kitu kimemzuia. Kila akijaribu kwenda, mwisho wa siku anafika anakata tamaa, anasema basi Bwana, naona mimi siwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini katika kurithi unaweza ukarithi adhabu, unaweza ukarithi adhabu. Fungua kitabu kile cha Kutoka sura ya 20, tusome mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Maandiko yanasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Bwana asifiwe. Maanake kumbe adhabu inaweza ikarisishwa kwenye vizazi. Yaani kuna kosa anaweza akalifanya baba, halafu ile adhabu ikaenda kwa mtoto. Ndio maana ukisoma Biblia utaona Daudi anafanya kosa, anazini na mke wa Uria. Baada ya kuzini, anaanza kutafuta namna ya kuifunika ile dhambi. Naelewa madhara ya kutokutubu haraka. Yaani dhambi, ukishafanya dhambi ukataka kuifunika, utafanya dhambi nyingine kubwa zaidi. Kwa hiyo kwenye kutafuta kuifunika ile dhambi, anamuita nani Uria kutoka jeshini, ilikuwa ni wakati wa vita, ili aje kwa mke wake wakutane kimwili, ili ionekane ile mimba ni ya Uria. Uria anasema nimefundishwa discipline ya jeshini, siwezi kulala na mke wangu, wenzangu wako vitani. Akalala mlangoni. Bwana asifiwe. Maandiko anasema baada ya Daudi kuona namna hiyo, akaandika waraka akamwambia Isaya, mpangeni Uria mbele ya kikosi ili apigwe mishale yake. Kwa hiyo Daudi kaanza kufanya dhambi ya kwanza ya kukutana na mke wa mtu, amezini na mke wa mtu. Baada ya kuzini na mke wa mtu, yule mwanamke akapata ujauzito, anataka kufunika, amepata tena dhambi nyingine ya kuua mtu. Bwana asifiwe. Mungu anamkasirikia. Mungu alipomkasirikia Daudi anaenda mbele za Bwana kufanyaje? Kuomba. Daudi akaomba, akaomba, akafunga, akalia, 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 Bwana unisamehe, Bwana unisamehe. Mungu alimsamehe Daudi? Hakumsamehe? Wasoma Biblia, alisamehewa, lakini adhabu ikaenda kwa nani? Kwa mtoto. Maanake kosa amefanya baba, adhabu amepata nani? Mtoto.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa unaishi, lakini kumbe unaishi chini ya adhabu. Kuna kitu wazazi wako walimkorofisha Mungu, walimkorofisha. Huwezi kuelewa kwa nini Yeremia wakati ameumia Yerusalemu wamepelekwa uhamishoni. Kwenye kitabu kile cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7, Yeremia analalamika, anamwambia baba zetu wamefanya nini? Maovu, wamefanya dhambi, sisi tumeyachukua maovu yao. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kumbe wazazi wanaweza wakamkorofisha Mungu kwenye eneo fulani, halafu adhabu ikaenda kwa watoto. Kwa hiyo utaona watoto wamepata shida, wanakwama. Yaani kuona hivi, unakuta hivi labda baba alikuwa amefanikiwa, ile familia walikuwa wamefanikiwa, lakini yale mafanikio yanaishia kwa baba. Akishakufa, kama na utajiri unakufa. Bwana asifiwe. Hujawahi kuona kitu cha namna kwa sababu wewe mwambie mtu wa Mungu, baraka ambayo Mungu anampa mtu huwa sio baraka ya kizazi kimoja. Yaani manake wewe ukitembea na Mungu leo kwa uaminifu, alafu Mungu akasema hivi, kwa jinsi ulivyotembea na mimi mama, uzao kuanzia wewe na uzao wako nimewabariki. Maana yake azungumzii uzao uliopo, maana yake anazungumza na wale walioko viunoni, walioko kwenye matumbo na watakaotoka kwenye viuno vya viuno vya viuno vya. Bwana asifiwe. Kwa kuna mtu anaweza akawa anapita mahali, lakini kumbe anaishi maisha ya adhabu. Kila kitu unajuaje kama unaishi maisha ya adhabu? Kila unachojifanya hakizai, unafanya kazi ya kutabisha tu. Kila ukijaribu hivi hamna, una adhabu. Hauwezi ukawa na uhuru kwenye eneo lolote. Kwa hiyo sio kwenye kumtumikia Mungu, sio kwenye ndoa, sio kwenye uchumi, sio kwenye mahusiano yako na watu wengine, hakuna kitu kinaenda. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kuna adhabu ilishanenwa, ilishaachiliwa. Kwa kuna wengine unaweza kukuta sasa adhabu, nisikize vizuri, adhabu anaweza akatoa Mungu, lakini pia miungu inaweza ikatoa nini? Adhabu. Na anasema huyu tutawaruhusu kuwa na watoto lakini nje ya ndoa. Ndio adhabu hiyo. Kwa hiyo utang'ang'ana, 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 lakini mwisho wa siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwingine miungu inaweza kusema hawa tutawaruhusu, lakini hata kama na mwanaume mmoja au wawili ataolewa na kuachika. Sheria inapita hivyo. Kwa nashangaa kuna familia hawaolewagi wakakaa mpaka wanawasema wale wana tabia mbaya. No, kuna kitu cha kiroho kiko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna adhabu ambayo imeachiliwa mahali. Kwa hiyo utamwona mtu anaishi, anatembea, lakini anaishi chini ya adhabu, chini ya adhabu. Mapepo nao yameshapewa uhalali kwamba aro huyu shughulikia kabisa, huyu shughulikia. Anasema huyu hakikisha kabisa huyu yana uhalali, yanakutesa, yanakutaka. Unateswa na mapepo, unateswa na vitu vya ajabu vinakufunga. Kwa nini? Kuna adhabu. Bwana asifiwe. Kuna adhabu. Na kwa sababu nikwambia kwenye ulimwengu wa roho kuna mahakama. Unasema mtumishi wa Mungu, kuna mahakama. La sivyo shetani asingekuwa anapeleka mashtaka. Kama tukifanya dhambi, shetani anainua mashtaka. Anasema Mungu, namuona yule ametenda dhambi. Tunashtakiwa. Tunashtakiwa. Mashtaka yanapelekwa wapi? Mashtaka huwa yanapelekwa wapi? Mahakamani. Kuna mahakama kwenye ulimwengu wa roho ziko. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu anapewa cheo cha kuwa wakili mtetezi. Wakili maana yake nini? Maana yake mimi siwezi kujitetea. Yesu anaenda anasimama kwa niaba yangu.
Anasema halo, shetani anasemaje? Anasema amezini. Anasema kwa hiyo kwa sababu hiyo anatakiwa afe. Mimi nimekuja. Umekuja unalipa hiyo gharama, gharama yake ni mauti. Naomba niende nikafe kwa ajili yake. Nikishakufa kwa ajili yake, ile hukumu na kila kitu nimevibeba mimi, yeye awe huru. Ndio safari ya ukombozi jinsi ilivyokuwa. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu wanajua. Wanajua. Haleluya. Sasa mahakama sio moja, ziko nyingi. Kwa hiyo nategemea shtaka lililoinuliwa. Wewe umeshtakiwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Umeshtakiwa juu ya nini? Kwamba halo, hii familia hii si mnaiona, tunawashtaki. Kwa nini? Wamefanya moja, mbili, tatu. Kwa hiyo hawaruhusiwi kufika kiwango hichi cha mafanikio, hawaruhusiwi kuwa na matokeo, hawaruhusiwi kuwa na amani. Wanatakiwa wavurugane, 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 wavurugane. Tunawaruhusu kuwa na umoja kipindi cha misiba tu na harusi. Ikipita hiyo, kila mtu na mambo yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utakuta kama ni familia, kama ni ukoo, kinachowakusanya ni msiba. Na kwenye huo msiba watu wamekaa hivi, hawaongei. Akitoka kila mtu na mambo yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna kitu kiko kwenye hilo eneo. Sasa tunapokuja kufundisha vitu vya namna hii kwamba tunataka uwe na matokeo, manake ili uwe na matokeo, halafu kuna aina ya vikwazo na vizuizi vya namna hii. Ndio maana Mungu anaachilia sasa neema na nafasi ya sisi kuushughulikia huu URITHI mbaya ili utuachie. Bwana asifiwe. Lakini sio tu kushughulika URITHI mbaya, lakini pia kututoa kwenye huu, maanake kwenye huu mstari wa aina ya huu URITHI tuondolewe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kurithi adhabu, hapa kwenye URITHI wa adhabu, ndani yake ndio utakutana kuna magonjwa ya kurithi, utakutana kuna mauti, roho ya mauti ya kurithi. Unasema umetoa wapi? Kama tunaweza tukaurithi uzima wa milele, wewe unafikiria hatuwezi kurithi mauti? Bwana asifiwe. Kwani uzima wa milele tunaurithi? Tunaurithi? Ndio, uzima wa milele tunaurithi, ni kitu cha URITHI, lakini kuna URITHI mbaya na URITHI mzuri. Sisi tunashughulika na URITHI mbaya ambao ndio umetushikilia, umetukwamisha eneo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaposhughulika na vitu vya namna hii, shauku yetu sio tu tutenge muda wa kufundisha kitu, no. Kuna vitu vingi sana vya kufanya, lakini kuna kitu ambacho tunatamani angalau Mungu akikiachilia kikusaidie ili uvuke hilo eneo, ili uwe na matokeo. Lakini mwisho wa siku ufalme wa Mungu uweze kujengwa na kuimarishwa. Kwa hiyo tukakaa mahali tukawa tunasema hivi, ile kwaya wazinzi ni wengi sana, wazinzi ni wengi sana. Kumbe kuna roho za kurithi ziko hapo ndio zinawasumbua. As long as mtu akiingia hapo anajikuta amekuwa mzinzi, anajikuta amekuwa mwongo. Alitoka kwa hana hiyo tabia, lakini amefika tu lile eneo, kuna kitu kimevaa. Kwa nini? Kuna kitu kipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kuna watu wamerisi pia magonjwa ya kurithi. Ugonjwa ulimsumbua baba, ukamsumbua na fulani, ukamsumbua na fulani, unaenda hivyo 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 hivyo, mwisho wa siku unasema huu ni ugonjwa wa ukoo. Kwa nini kusiwe na uzima wa ukoo, uwe mgonjwa tu wa ukoo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kuna mambo ambayo tumeyarisi kama vijana. Wengine tumerisi adhabu, hatujui vitu gani wazazi wetu walipatana na miungu, labda walishawahi kwenda kwenye miungu kule wakakubaliana, baada ya hapo wakaiasi ile miungu, miungu ikaachilia adhabu. Kwa tunapita kwenye adhabu.
Kwenye adhabu. Bwana asifiwe. Na kwa sababu unapita kwenye adhabu, manake uruhusiwi kitu chochote kile kiongezeke. Kazi za mikono yako zimefungwa, juhudi, unakuta mtu anafanya juhudi nyingi, lakini hamna. Kila ukipambana hivi, ukijaribu hivi, hamna kinachotokea. Akiinuka labda anasema hivi, na mimi angalau nitajitahidi nimsomeshe binti yangu. Binti anaenda amefika form 3, form 4, anapewa ujauzito, anaishi hapo. Inaenda unasema hivi, angalau huyu kijana atanisaidia, ameenda amefika mahali fulani, anaishia kwenye vitu vya ajabu. Kuna vitu vimekaa hapo. Sasa wale ambao ni waathirika wa hayo mambo, anakuwa anashangaa tu, mbona alikuwa ni kijana mzuri, imekuwa kwaje? Kitu gani kimemtokea? Mbona amebadilika hivi? Hatukutegemea kabisa itokee. Bwana asifiwe. Sio jambo ambalo unaweza ukawa na sababu za kueleza, lakini kuna kitu kimekaa hapo, kimekaa hapo, na kikishakaa hapo tayari kinatengeneza aina ya fikra, kinatengeneza aina ya vijana. Kwa hiyo tutatamani hapa hivi, tunatamani wachungaji wana maono ya kufanya vitu vikubwa, lakini ulimwengu tulionao, ukitaka ufanye kitu kiende mbali zaidi, wanasema if you want to do a mighty thing in the 21st century, use yours. Kwamba ukitaka kufanya kitu kikubwa kiende viral ulimwenguni, watumie vijana. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wana uwezo mkubwa wa kiutendaji. Yaani wewe ukiandaa project ukaambia fanya, wanaweza, ila hawana uwezo mkubwa wa kufikiri. Ndio kitu ambacho tumepigwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani shetani alichokifanya, ameondoa uwezo mkubwa wa kufikiri na amewapa uwezo mkubwa wa kutenda mambo. Ndio maana unaweza ukafikiria jambo la ajabu ajabu tu ukawapa wafanye, wanalifanya kwa nguvu. Hata kimwambia hivi nitakupa 500,000 hapa, jirekodi, hauna nguo, anafanya tu. Wana uwezo mkubwa wa kufanya kuliko uwezo mkubwa wa kufanyaje, wa kufikiri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna kitu tutakuwa tunasema tunatamani ushirika wetu huu wa Mwesembe tuwe na impact kwenye hili eneo. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye mambo makubwa, tufanye vitu vikubwa, lakini hao vijana kuna mambo yanawabana, kuna matabia ya kuishi yanawabana, wanashindwa kunyooka kwenye wokovu. Mwisho wa siku mnawakatia tamaa, na wengine wanasema vibaya, upendo kukosekana, wanaacha. Bwana asifiwe. Kitu gani? Kuna mavitu ambayo yanakaa yanawazuia, yanakaa yanawazuia, yanakaa yanawazuia, yanakaa yanawazuia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka tuende mbele za Bwana. Nimekwambia muda wetu tumechelewa kuanza, kwa hiyo na kwenda haraka ili tupate muda kuruhusu ratiba zingine. Nataka tu tupate muda wa kwenda mbele za Bwana kuomba. Kila mtu ana eneo ambalo anatamani Mungu amtoe. Bwana asifiwe. Kila mtu ana eneo ambalo anatamani Mungu amtoe. Na tunaweza tukakuombea, lakini mimi huwa nafurahi nikikuona unaomba wewe mwenyewe, kwa sababu ninajua sikutengenezei ile tabia ya kumtegemea mtumishi wa Mungu kuliko Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana mimi napenda uombe wewe. Kuna vitu ndio tunaweza tukakuombea, wala hata tukatai tunaomba, lakini natamani wewe mwenyewe uombe. Hivyo wewe hausikii furaha kama ese, niliomba kitu fulani Bwana akafanya, kuliko niliombewa na mtu fulani kitu akafanya. Okay, inaweza kawa ni nzuri kwangu nikuombea, lakini natamani imani yako ijengwe kwa Bwana. Bwana asifiwe. Maana hata kama ni usiku umekaa mahali mchungaji hapatikani, mwinjilisti hapatikani, mwimbaji mwenzao hapatikani, alafu kuna kitu kimekaa hapo, unajua yale maombi niliomba kipindi kile Bwana alifanya, na hapa nitasimama naomba. Kwa hiyo unakuwa na ule ujasiri wa kumwendea Mungu. Bwana asifiwe. Kwa nataka tuende mbele za Mungu kuomba. URITHI wowote mbaya, kama wewe ni baba, una vitu unaviona kwa watoto wako ambavyo unaona vimeluka, vimetoka kwa babu, vimetoka kwa babu, vinaenda vinaenda vinaenda, mwambie no. Mazuri tunayarisi, lakini sio mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Sio kila kitu kwa wazazi wetu na kwa watu waliotangulia ni vibaya. No. Kuna vitu vizuri vya kurithi, wala hata hamna shida. Lakini mabaya, hapana. Kama kuna mahali walianguka, basi wewe kwenye ile eneo usianguke, kwa sababu ulijifunza kwa nini walianguka. Kama kuna mahali walikwama, basi wewe uelewe mahali pa kupita usikwame. Kama kuna mahali mlango ulifungwa, Mungu akupe ufunguo, wewe ufungue, uwe wa kwanza kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na mwisho wa siku tutakuwa na aina ya vijana ambao wana nguvu na wana matokeo mahali na mahali, na wanasimama na ufalme wa Mungu unapata heshima kwenye hili eneo. Kwa unashangaa kijana akikaa hivi anasikia tu moto ndani yake, hana. Lakini pale kuna shule, nani wao anawafundisha? Ase, mwalimu, hivi siku gani huwa mna dini? Siku fulani, naomba mimi nije niombe na hao vijana. Anafika pale anawafundisha, anawagonga fire, wanaomba, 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 wanaomba. Wakiwa shuleni kule wana moto, wanatembea kwenye wokovu. Anasema, ase, kuna chuo kiko hapa. Hivi nyewe wanachuo ibada zenu zimekuwaje? Yaani vijana wana ule moto, wana ule moto, wana ule moto. Kwa hiyo unashangaa ukiandaa kitu cha vijana hamji nyinyi tu, mnakuja na wanafunzi wa shule jirani na wanafunzi wa vyuo jirani. Ndivyo ambapo watu mahali pengine wanafanya. Lakini tunawezaje kuwa na huu ujasiri? Lazima tuwe na matokeo. Kwa sababu kuorganize hivi vitu tunahitaji tuwe na rasilimali. Tunahitaji pia tuwe na muda na nguvu ya kutosha. Bwana asifiwe. Kwa unashangaa kuna aina ya kizazi ambacho kinainuka, kinatengenezwa. Ambapo Mungu akiangalia anasema, hichi ndicho kizazi Daudi alichosema kwenye Zaburi ya 24 kwamba hichi ndio kizazi cha mtafutao nani? Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ambacho mzazi mwenyewe anasema hivi, haki ya Mungu, Mungu nakushukuru ulinipa mtoto, ulinipa binti. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji naye akikaa anasema haki ya Mungu, Mungu nashukuru umenipa vijana wanaonielewa. Wazazi wako wakikaa waseme haki ya Mungu yeye. Rafiki zako waseme kwamba yeye yule ni kijana wa mfano wa kuigwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunamwaibisha shetani kiroho kwenye jamii, kila eneo tunamwaibisha, na tunakuja kufikia kimo kwenye ile eneo la ufunguzi. Kama ulisikia ni jinsi gani kijana ayasafishe njia yake kwa kutii na kufanyaje, alifuata neno la Mungu. Ndio tunakuja kufikia kwenye maelekezo aliyokuwa anaambiwa Timotheo na Paulo, uwe nini? Uwe mfano na kielelezo. Kwa hiyo ili tuwe mfano na kielelezo, tuwe barua inayosomwa, barua inayosomwa. Maanake barua haisomi kanisani, hata kama tukiwa mtaani kule, sisi tunakuwa ni barua inayosomwa. Lakini mpaka tufike hapo, lazima kuna mambo haya madogo madogo tushughulike nayo. Ambapo hapo tayari kusema hivi, mimi leo nataka nishughulike na URITHI mbaya. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna mtu anaweza kusema hivi, mtumishi, mimi napenda huu URITHI bwana. Wewe unaongea, mimi nimeupenda huu URITHI niendelee nao. Hatuwezi kulazimisha. Bwana asifiwe. Ndio maana hata Yesu maandiko anasema hivi, waliponywa walikuwa na haja ya kufanya nini? Ya kuponywa. Sio kila mtu, ni wale waliokuwa na haja ya kuponywa. Tunaenda mbele za Bwana hapa kuomba na kumsihi Mungu atutoe katika URITHI mbaya, URITHI wowote ambao tumeurithi na umetuzuia kama vijana kusonga mbele, umetokea mikwamo, umetokea mipaka, umetokea vizuizi. Mungu akatutoe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame kwa miguu yako. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo maroho, hayo maroho yaliyoingia ndani yangu, hizo tabia za kurithi ninaipeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hizo tabia za kurithi siniachie, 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 siniachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Mungu Baba, ee Mungu Baba, ikiwa kuna adhabu niliyorithi kwenye familia, ee Bwana, ninatubu leo kwa damu ya Yesu, ninatubu leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaipeleka damu ya Yesu ikaondoe hiyo adhabu, hiyo Adhabu, hiyo adhabu, hiyo mipaka, hiyo mipaka, huo ukomo, huo ukomo ukaondoke, ukaondoke. Hayo mapingo ya chuma inayakata, inayakata, inayakata. Achia hatima yangu, achia hatima yangu, achia hatima yangu ya kiuchumi, achia hatima yangu ya kindoa, achia hatima yangu ya kihuduma, ya kihuduma, ya kihuduma, ya kihuduma, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu yoyote iliyokaa, iliyokaa, ninaiamuru, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, teketea, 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 teketea. Ule moto uteketezao, ule moto uteketezao ukapite kwenye kitovu, kwenye kitovu, kwenye kitovu, kwenye kitovu. Moto wa Roho, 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 ukapite, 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 ukapite. Ufalme wa aina yoyote uliokaa ambao sio wa kwako Bwana, inauangusha, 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 angusha, angusha, inauangusha, inauangusha.